Sisi kwenye chama chetu tunatambua kwamba hakutakuwa na mafanikio ya kweli katika kujenga uchumi wa nchi yetu kama sekta binafsi haitashiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Na kwa kweli tunapata faraja sana tunapoona kwamba wazawa wa Tanzania wanachukua hatua ya kuanzisha viwanda. Tunayo changamoto kubwa sana ya uagizaji wa bidhaa nyingi kutoka nje, ambayo tungependa tufike mahala ambapo tujitegemee katika uzalishaji wa bidhaa zetu sisi wenyewe ndani, tuwe na viwanda vya kutosha ambavyo vitatusaidia sana, kwanza katika kurekebisha urari wa kibiashara, kwamba tuwe tuna uwezo wa kuuza zaidi kuliko tunavyonunua, ili kuweza kujipatia fedha za kigeni za kutosha kuendesha mambo yetu mbalimbali katika uchumi wa nchi yetu. Lakini vile vile kwa kuwa na viwanda ndani ya nchi yetu tunawezesha upatikanaji wa ajira za kutosha kwa wananchi wetu. Lakini pia tunapunguza gharama za usafirishaji ambazo ni kubwa sana unapoagiza vitu kutoka nje. Kwa hiyo nasema tunawapa shime Watanzania wote ambao wana nguvu za kuwekeza waige mfano wenu na mfano wa Watanzania wengine ambao tayari wameshafanya jambo hili katika kujenga viwanda vidogo na vikubwa. Na hiyo kwa vyovyote vile itasaidia kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nitake tu kutumia nafasi hii kuwahakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisimamia sera yake ya kuhakikisha kwamba sekta binafsi inafanyiwa mazingira ya uwezeshaji, kufanya kwamba maendeleo yaendelee kupatikana kwa urahisi, lakini kasi ya kukua kwa uchumi wa nchi yetu iwe kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Tunawatakia heri sana katika utekelezaji wa majukumu yenu, na kwa namna ya pekee nitoe wito kwa taasisi mbalimbali za serikali lakini na sekta binafsi kuona kwamba jitihada zinazofanywa na wafanyabiashara wazawa zisipotee bure. Kwa kadri inavyowezekana tutumie bidhaa za ndani, na hasa tukiwa tumeshajiridhisha katika ubora wake. Na Chama cha Mapinduzi kitatumia nafasi hii kuendelea kusisitiza mara kwa mara kwamba tunahitaji viwanda vya ndani, sio kwa ajili ya mapambo. Tunavihitaji ili vishiriki kujenga uchumi wa nchi yetu.
Sisi kama chama chenye ilani inayotekelezwa, kiukweli tunaridhika kwa asilimia zaidi ya 100 namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ilani ya CCM ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025 anavyoitekeleza kwa kasi kubwa sana, likiwemo swala zima la uwekezaji wa viwanda. Sisi katika mkoa wetu wa Tanga, hili jambo linafanyika kwa kasi kubwa na mwenye macho huwa haambiwi tazama. Pamoja na changamoto ya viwanda vingi ambavyo vilinunuliwa na vikafungwa, lakini kwa namna ambavyo serikali iko macho kwenye mkoa wetu, wameamua kufanya jambo kubwa la kuwaita wale wote ambao walinunua viwanda hivyo wakavifunga. Lazima viwanda hivi viweze kufunguliwa na Wanatanga wapate ajira na serikali ipate kodi. Lakini pia kwa mazingira ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka mazuri, ndio maana wawekezaji wakubwa, wakati na wadogo katika masuala mazima ya viwanda vidogo, vya kati na vikubwa vinawekezwa kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya chama ni kuhakikisha kwamba viwanda vilivyokuwa vimebinafsishwa vinafufuka, na tayari tumeshapanga mkakati wa kuwaita walionunua viwanda hivyo, wakiwemo kiwanda kile cha Foma, kiwanda cha Steel Mills ambazo vyote vimenunuliwa na vimefungwa. Lakini vile vile kushawishi wawekezaji wapya kuja kufungua viwanda. Sasa hivi tumeona tuna karibu viwanda vitatu vya cement, na hivyo tunategemea tuendelee kuwa na viwanda vingi katika sekta ya uchumi wa bluu, katika sekta ya kilimo kuongeza thamani, lakini katika viwanda vya madini, Ya ujenzi na katika viwanda hivi vya umeme ikiwemo hii ya Tanga Cable. Wenzetu hawa wanaajiri, wanachangia pato la halmashauri, pato la taifa. Vijana wetu hapo wamepata ajira. Tutafurahi tukiona kwamba production na mazao yanatoka katika kiwanda hiki basi yananunuliwa kutokana na ubora ambao upo.
Ni kiwanda pekee katika kanda yetu ya kaskazini mashariki kinachozalisha nyaya hizo za umeme. Wawekezaji katika kiwanda cha Tanga Cable Industry Limited ni zawa wa Tanzania na pia ni wafanyabiashara mashuhuri katika mkoa wa Tanga, wajulikana kama familia Dosage kwa miaka 150 tukiwa tunatoka kule Moa enzi zetu, mababu zetu. Kiwanda kimewekeza zaidi ya bilioni 1 ya Kitanzania na kitaendelea kuwekeza zaidi. Kiwanda kinatarajia kuajiri wafanyakazi zaidi ya 50 na kuendelea. Lengo la kiwanda ni kuboresha sekta ya umeme Tanzania kwa ujumla. TANESCO kanda ya kaskazini na wakandarasi wa REA ambao wamepata kazi katika kanda hizi ya kaskazini watanufaika kupata nyaya hizo kwa bei nafuu na zenye ubora iliyothibitishwa na TBS, TANESCO wenyewe, na ikizingatiwa kuwa gharama za usafirishaji zitapungua kwa vile ziko katika kanda yetu. Ombi letu kwa serikali, mainjinia na macontractors wa kandarasi wa REA na TANESCO katika sekta ya umeme wote kwa ujumla wa mkoa wa Tanga na kanda ya kaskazini watununuze nyaya hizo ili tuweze kuendelea na kuongeza mapato na ajira katika mkoa wetu wa Tanga.